Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba sasa hivi macho yote ni kwenye uwanja wa Mkapa. Pale uwanjani tutaona burudani za aina yake, ambapo Simba na Yanga ndio timu ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaingia kupepetuana katika kuwania ligi kuu. Sasa kama unavyojua Mtoto Media tumekuwa tukikuletea taarifa za wasanii. Sasa leo nipo tofauti kidogo na siku zote. Kama unakumbuka kabisa kwamba Diamond yeye ni shabiki wa mnyama Simba na Diamond ni shabiki mkubwa sana wa Kichuya. Kama unavyojua kabisa kwamba lile goli ambalo Simba walimfunga Yanga la kona direct kona kutoka kwa Kichuya katika upande wa kulia liliingia moja kwa moja, ndo pale ilimfanya Diamond kuweza kupenda mpira. Sasa leo inawezekana Diamond akaweza kutua na mrembo wake Tanasha Donna Oketch na kuweza kufika pale kuweza kutoa burudani. Na kama unavyojua kabisa kwamba Diamond Platnumz Haji Manara ndiye alimfanya kwa namna moja ama nyingine kupenda mpira. Kama unavyojua kabisa kwamba Diamond Platnumz bwana na Haji Manara ni kitu kimoja. Sasa kwa sasa hivi tunaona Haji Manara yuko pale Yanga, lakini Diamond sidhani kama amehama Simba, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine yeye pia anajiita Simba. Kwa hiyo tunaweza kufanya show kubwa sana. Kwa hiyo inawezekana Tanasha Donna Oketch for the first time pamoja na Diamond Platnumz wakaweza kutimba katika uwanja wa Mkapa kuweza kuangalia mechi kama ilivyokuwa kwa Zari, kwa sababu tunakumbuka kipindi kile ambacho Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz waliweza kuingia pale uwanja wa Taifa, ilikuwa ni gumzo kubwa sana, au sio? Na tunaona Diamond kuipeleka familia yake uwanjani ni kama wanavyofanya wale wachezaji ma superstar kutokea nje ya nchi, na ambapo tunaona huwa wanawapeleka familia zao katika viwanja vya michezo kutizama mechi, pengine kuingia katika NBA kule kuangalia michezo mbalimbali, mechi mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikiteka hisia za wengi. Na leo ni siku kubwa sana. Naweza kuambia kitu kimoja ni kwamba yawezekana Diamond akaweza kutinga pale uwanja wa Taifa. Ni kama unakumbuka bibie Zari kwa namna moja ama nyingine au sio, ni kwamba aliweza kuwa na Diamond uwanja wa Taifa miaka miwili iliyopita, na nadhani last year kama sikosei, ambapo tunaona kwa namna moja ama nyingine anaweza kupiga picha kaandika co-parenting family reunion, manake familia iliweza kuungana, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch nadhani kwa namna moja ama nyingine wanaweza wakakubaliana kwa namna moja ama nyingine kuweza kufika pale katika uwanja wa Taifa na kuweza kuangalia mechi kali kati ya Simba na Yanga. Kama ngoja nikukumbushe kidogo katika hizi posti ambapo kwa namna moja ama nyingine tunaona picha zaidi ya 10 ambapo Diamond Platnumz pamoja na familia yake waliweza na kufika pale uwanja wa Taifa pamoja na mtoto wa Esma Tahia na Taraj waliweza kufika pale, lakini pia tunaona Tifa pamoja na Nilan walikuwa pamoja na wazazi wao kwa pamoja, walikuwa wamevaa miwani kwa pamoja. Kwa hiyo ni kitu kizuri zaidi kuona wawili hawa wakiwa wamefika pale katika uwanja wa Taifa, na nadhani ni siku kubwa sana. Kwa namna moja ama nyingine tunaona maoni mbalimbali. Mmoja kaandika njoo Tanzania huyu tumepigwa. Mwingine Diamond Zari kwako ni mke mwema. So that was, ilikuwa ni mwaka jana, au sio? Ni wiki 46 zimepita. Kwa namna moja ama nyingine tunaona au sio kwamba Diamond Platnumz anapenda sana familia yake na pia anaiheshimu sana. Na anaheshimu mno. Anaheshimu mno kwa sababu ni katika vitu ambavyo hataki kukosea kabisa. Au sio? Kwa namna moja ama nyingine kuona kabisa kwamba mambo yanakuwa mabaya, yanakuwa so fresh kabisa. Kwa hiyo tunaona Tanasha inawezekana akatumiwa nauli ya ndege hapo Kenya, wala sio mbali na Tanzania. Lakini ngoja tuangazie katika peji ya Simba Sports Club, ambapo Simba Tanzania, Simba Sports Club Tanzania, ambapo kwa namna moja ama nyingine leo ni leo, na tunaona wameandika kutabiri matokeo yako katika dabi yako, au sio? Kwa namna moja ama nyingine wengi washaanza kusema, ngoja nisome maoni mbalimbali, au sio? Ngoja nisome maoni mbalimbali kwa namna moja ama nyingine.
Tunaona kabisa kwamba ni siku nzuri. Mmoja akasema Simba inashinda, all of the best, all of the above are correct. Mwingine anasema kwamba mbapigwa 2 na kwa 1 dadeki. Na mwingine anasema Simba 1 Yanga 2. Mwingine anasema kwamba mtoto wa Mayele amemwomba baba yake arudi na mpira nyumbani. Kwa mtoto wa Mayele amemwomba baba arudi na mpira nyumbani. Anasema A na B mbona yako sawa? Kwa sababu tunaona hapa anaandika Simba inashinda au Yanga inafungwa. Kwa hiyo yote yako sawa. Kwa hiyo hapa umeweka Bashiri tu, Bashiri mechi hii kwamba nani anashinda. Mmoja kaandika Simba inashinda 2-1. Tunaona Yanga anasema inashinda mechi ya saa ngapi? Ni saa 10. Mmoja anasema Simba anayewa. Haya bwana. Mwingine anasema Simba dam dam, unyama mwingi sana, au sio? Sasa tusiangalie kwa upande wa Simba tu, tuangalie pia kwa upande wa Yanga, au sio? Kwa upande wa Yanga wenyewe wanasemaje kwenye hii dabi? Kwa namna moja ama nyingine Yanga Sports Club wenyewe bwana wanaziba tu masikio. Ni match day Young African Simba uwanja Benjamin Mkapa Jumamosi leo saa 11 kamili jioni. NBC Premier League. Na kaandika hashtag the club above all, return of the champions. Tunaona all the best team, wengi wameweza kuandika maoni yao hapa, na kwa kweli tunaona kwa hakika kuna mamoja ama nyingine wameweza kujizatiti kabisa. Mwingine mmoja akasema Simba 2 Yanga 1. Anasema hizo mbili mnafunga goli gani? Kwa Diarra au Manula? Mwingine anasema all the best team, all the best, leo mtoboi utopolo. Amesema tunabonyeza 3 bin sifuri. Mwingine anasema boys wa Madrid lazima msindikize airport leo dogo. So all in all ni derby. Kwa hiyo kama unavyojua siku moja Diamond aliwahi kuipeleka familia yake pale katika uwanja wa Taifa, na leo ingetegemea pengine Tanasha aweze kufika pale katika uwanja wa Taifa kuweza kutazama mpira pamoja na mume wake, au sio, Diamond Platnumz. Na kwa hakika itakuwa ni kitu kizuri zaidi, kitakuwa kitu kizuri kwa sababu kwa mambo ambayo yanazidi kuendelea ni kwamba Diamond Platnumz kwa nafasi yake basi ataweza kujitahidi kidogo kuweza kumpeleka mke wake huyo Tanasha Donna Oketch pale uwanja wa Taifa, na pengine ni siku nzuri sana kwa Diamond pengine kuweza kusherehekea pamoja na familia na vitu kama hivyo, na mambo mengine yakaendelea kama kawaida. Yapi, nipe utabiri wako bwana, nipe utabiri wako mpenzi mtazamaji wa Simba mniambie, na wa Yanga mniambie. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.